Akitusi Seba, nitalipuka. So I would not put myself in that position that will make people attack my son, you know?
True. Umesikia?
Ameclock it. Hukuona akiclock it?
Kwani aongei?
Si ameclock it, amesikia.
Okay. Ni juu umeweka velo, si ndio kwa mdomo?
Ba
Ndio maana hutaki kuongea. Ndio hiyo.
Ala, ala,
Ndio hiyo. Ameweka. Ako na hii.
Na ndo mnataka kusaidia.
No, Bansi hata sivyo. Unaona vile ametulia, vile tumeanza conversation imechange.
Sasa si anangoja velo ipige kichwa ndio sasa watusi.
No, hapana.
Hey.
Ako sawa sahi.
It's not funny guys, but you cannot advise someone who doesn't want to change ye mwenyewe until yeye mwenyewe decide I want to change, you know?
Dawa ni rahisi. Yeah. Until personally uamue kunini.
Mtaongea hapa mingi bado atarudi tu kwa zile tabia.
Yeah. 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 Hakuna na vile haki unajua saa ingine hata ni poa una nini una Queen by the way amekuwa mzuri siku hizi. Amekuwa mzuri sana siku hizi.
Advice nzuri,
Ile ametulia, si ati nini, ametulia siku
Yeah.
advice nzuri huyu kwa Queen ni mnunulie Matela.
hizi.
Shoto shoto. Unajua watu
Mkinunulia Matela atatulia kabisa na ataongea vizuri.
Bansi,
eh. Queen tulikuwa na yeye alikuwa anaongea juu ya birthday yake na mambo ilikuwa fiti.
Bansi, Bansi, Bansi.
Queen, acha pombe,
Eh.
pombe itakuua na utakufa tu na utaacha huyo msichana wako unayeshinda ukilia kila wakati.
Val, Val ongea, si tunakusikia ama unataka kuongelesha Bansi?
Queen, achana na pombe, pombe itakupeleka kwa shimo.
Val,
Okay, nilikuwa nasema hivi, naweza msaidia juu mamangu amego through for 15 years na amekuwa sober for 20 years.
ongea tu tunakusikia.
Sasa kama anaweza hitaji help, naweza mconnect na mamangu, ni counselor. Alikuwa anafanya kwa NACADA, so anaweza kuja kwenye yako amuongeleshe. Juu atamuongelesha, kuna vile wanaongeleshanga mtu polepole, kuna programu wanakuanga nayo. Sasa atamuongelesha vizuri mpaka yeye mwenyewe ajikubali. Akishajikubali sasa ndio atapelekwa rehab kama atakubali.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Chombolo.
Ndio naenda kushoot.
Wangu si kichwa.
Basi sasa si tunaenda sita au
Mbona ule chuo ananitafuta alafu nikiambia watu stori zake anaanza kunikasirikia hapa.
ni pande ya Buru.
Ona.
Acha siku moja utakuja hapa constant.
Bansi ana ati Bansi ako na bebo wake anaitwa Steve.
Ati kuna mtu amesema wa Bansi ni Steve Broki Broki.
Wana
Na sasa
lakini wacha nikwambie Bansi,
hivi ni afternoon
Steve amekuiba sana. Mimi mluya wangu alikuwa hapa, at least nilikuwa nakupigia simu.
tunaweza
Hey,
tutakuwa nisharudi.
Hadi na miss.
Actually ni vile
hey, Steve amekuiba sana kwangu.
kupata msee wa kupea simu.
Nimewapatia time mukae pamoja mpaka hata unanisahau.
Sasa unajua tayari
Hey, ambia hata
Na kesho sitakuwa.
na hiyo ni kitu inahitaji time kusikiza.
hebu sikia sasa.
Kesho natoka kidogo but nitarudi. Kesho ni Sunday, nitarudi tu Monday Sky.
Ah, kesho ni saa tu.
Oh, kesho ni Saturday. Naweza toka kesho jioni nirudi Monday.
Wait, ati wako ni Kamambo. Kamambo una date Kamambo? So Kamambo pia anaitwa Steve.
Ati na date Kamambo, Kamambo anaitwa Steven Kamambo.
Yeah.
Ai, hapana.
Ni comment section amesema, si mimi.
Si maybe nikirudi nikupigie juu maybe
Ai, hapana.
Si ndio Julian?
Ah,
Acha nishuke niende.
haya.
Sawa, enda ushoot. All the best.
Thank you. Tutaongea.
Ana,
Mm?
ni sawa. Sawa sawa.
Ni nini?
Ati hiyo iwezi nini iwezi?
Na leo umefika phone.
Ni nini wewe unasema?
Na leo umefika phone store mapema.
Sinaenda kupeana, sinapeana simu.
Ukiona hivyo kuna kitu hajafanya huyu. Ukiona amefika mapema kuna kitu hajafanya.
Mm.
Nishamaliza kila kitu hadi videos.
Yeah, by the way amemaliza videos ni live na hiyo ya simu.
Nimemaliza, nimekuja kupeana simu.
Hiyo ya kupeana simu.
Hiyo kupeana simu si ni unipe mimi.
Fanya aje? Tunaenda Buruburu. Simama place tu yoyote ujifanye wewe sio Bansi, uvae cape na mask. Uchukue simu. Watajua je ni wewe? Kwani pia unaweza una deserve.
Sauti ya
Natumia iPhone 15 Pro Max.
Eh?
Sauti. Nipe Hana. Anapea mtu tu random. Anapea random.
Vile mi nilipeana
Ulipeana place gani Recho?
power bank. Ah, mi nilipeana power bank.
Wapi?
Tao kwa street tu ya Tao.
Aki Queen A anani request na watu wako kwa guest.
Acha nishuke.
Si tuko wawili, unaweza mchukua.
Yes.
E, mchukue.
Naweza.
Hai Malebo, nimekumisi.
Hi. Hi baby girl.
Malebo.
Kwaje Malebo?
Tatu.
Nĩkĩ wĩna homa? Woka gũtũhe homa?
Basi we ni umbwa.
Umefanya nini?
Yes.
Unaweza drop.
Umefanya?
Unaona?
Nilikuwa na kurequest au kuona itikia.
Ni juu nilikuwa nani?
Wana hata
Sikuwa naona. Sikuwa kwa kamera.
Malebo uko aje?
I'm okay, Hannah.
Hujani miss?
I miss you. Hujafungua live of late. Like the last live you was playing game.
Okay, nikifungua nitakuita.
Okay.
Take care of yourself, okay?
I will, I promise.
And be safe, okay?
Sure.
Acha nishuke Bansi.
Rachel!
Niliona recording ingine ukiulizwa unajisikia kukula nini?
Yeah.
Ungesema elephant.
Nasi nakulanga nikitaka.
No ni customer.
Ungewaambia unataka kula elephant. Watafute.
Uliona hiyo recording?
No, sikuona.
Haujajiona?
No. Mi usiwahi share recording yenye nimerekodia nikiwa mlevi, please. Don't ever do that.
Kwanza huko unaona screen. Ulikuwa unafanya hivi.
Nikiwa mlevi nishalewa. Kama sahii nimelewa, please don't share the recording with me.
Na uko na watu wengi huko mnafanya
Ana anapenda Queen. Eh, napenda Queen.
Na kanyanga.
mnakanyaga nani?
Napenda Queen sana.
Sana.
Queen nakapenda.
Mnakanyaga nani?
Wacha nishuke Queen, ushinde poa.
It's okay. I will.
Basi na Recho.
Ah,
Basi ushinde poa.
Bye bye. Pia wewe.
Recho vile unataka ushinde.
Sawa.
Saidia Steve afunge.
Kama lebo, ushinde poa my baby girl.
Aya, sawa.
okay, I will. Na utoe hiyo filter, fanya filter ikikuja
Recho.
Yeah.
ya mwanaume. Sasa uko na filter unafanya hivi na kuja ya kagali.
Oh, okay.
Eh, hivyo sasa. Thank you.
Ana unasema?
Recho ushinde poa baby girl.
Hebu fanya tena.
Sawa.
Okay.
Aiche.
Wacha nishuke cause niko job.
Sawa.
Unaingia live?
Hey.
Arekereria mabu.
Okay, sawa.
Ati unakanyaga nani?
No, matakataka. Mi nimekuwa nika up watu. I was on my live, okay?
Mhm.
Alafu na up watu and they making me being so much intoxicated because mi sijui kukanyanga watu nikiwa sober.
Mhm.
I have to drink something.
Mm.
Alafu navuruta, navuruta, sivuruti pombe peke yake, wanadhani ni pombe peke yake. Nikavuruta, nikawakanyanga and they were like, oh, sijui I do this and that. I don't give a fuck. You feel me, baby? But Rachel, how you doing, baby? Nago anyway.
I'm good.
Rachel ni msik, anaumwa na kifua.
Ako msick.
Mm.
Sorry.
Thank you.
So ulikuwa unakanyaga nani?
Si ni King Master anashindaga akidrive na ex wake. Acha nivurute pombe kidogo.
Hiyo ni makali.
Acha nivurute, sina maisha, nimechoka. Acha nivurute. Basi sijalewa, okay?
Eh, hata mi naona hujalewa.
Sasa King Master ana drive na Cindy anashinda akimkanyanga. Mi ni mambo ya ukweli, wacha kudrive na ex wako kama unasema ume move on. Okay? I told him that. Anajaribu kunikanyanga na anipati chance ya kumwambia stop driving with your ex if you have moved on. Si hataki nionge, ananiambia napiga kelele, nimemdrop. Sasa nitafanya nini?
Oh, mlikuwa mme co-host. Okay. Wachana na yeye tu. Ama mkanyage tu. Ah, mi sijui.
I'm yours. Mi
Naweza lamba asali guys, comment section. Naweza lamba asali.
Lampa baby.
Kwanza ukilala sana ndio utanini, utasikia uchungu sana. Ama kunywa ile mayai ya hiyo mayai inaitango kienyeji, mayai ya kienyeji.
Akunywe kwa roho.
Eh, juu ya kifua.
No. Kifua akunywe maji ya ndimu. Hot water iko na ndimu.
Na iko na nini asali, si ndio?
Yeah, na asali. It's gonna make your voice be much more, much more better.
But si voice, ni kifua.
Kifua itafunguka akikunywa maji moto, okay?
Oh, Rachel, ama nikukujie na nini pale hapa, unaona hapa Naivas.
Kuna
Hiyo hoteli iko hapo wanatengenezanga hiyo nini ya ginger.
Yeah, no, actually ginger works more better.
Dawa, dawa.
Like umix ginger, maji ya ndimu.
Hiyo dawa sijui inaitwa dawa something, inaitwa sijui dawa something iko na hadi ginger.
But I normally feel like yenye umejimekia home, it normally works more much better.
Oh, yeah.
Yenye umejimekia.
Ya home
Up, even though me who get my voice back. Me sometimes I lose my voice. But lazima nichemshe.
Si voice, si voice, kifua.
Kifua. Okay.
Pia it will help, yeah. Ya kujitengenezea hata ninasaidianga kweli. Ya kujitengenezea ni ginger,
Ginger
honey,
na
Hebu ni screenshot ni nyingine hapa mtu ameandika.
ginger, turmeric, saumu.
hiyo ya asali, asali shirt.
Kuna comment ingine nimeona hapa, acha ni
Hapana, wacha nipitie hapo nichukue, aende akunywe, alafu tuende hosi, si ndio?
Asali shirt.
Dawa ya kifua, orange, ginger and, but niko sure hata umelala na hivi na kifua. Aki Queen, umekula?
I did in the morning.
Huyu akulangi,
Ni
Umekula nini?
May nilichemsha.
huyu akulangi.
No, I'm just a tired human being. Achana mimi. Period. Okay. Can you leave me alone? Let me be.
Eh? Sasa
Kuna mtu ananiuliza pain iko side gani? Pain iko tu hapo katikati, si ati left ama right, hapa katikati.
Uko na migraines, Rachel.
Wewe msichana,
Hizo ni migraines. Migraines inakujanga nini katikati ya kichwa zinakuwa attack, unakuwa you're so disgusted and everything. Ako na migraines. I swear to God.
So hata wewe umekuwa daktari, si ndio?
I have gone through too much that I have to become a doctor.
Huku kumejaa madaktari.
No, I swear to God, ako na migraines.
Eh, ukibreathe unasikia kifua uchungu, yes.
Hizo ni migraines. Hizo ni migraines.
Walai.
There is like your body.
Hata unaona hata nikistretch nikistretch hivi nasikia kifua.
There is like your body. There is like
Nikistretch nasikia kifua.
There is like your body need more of your attention than you giving like yourself. I mean it. Like
Migraines kwa kifua.
No, migraines ni kwa kichwa, lakini kwa kifua ni she's suffering.
But Rachel, Rachel unakumbuka
Vile muli acha
Eh? Kwanza uko wapi?
Rehab mtu apelekwangi.
Tukuje saa hii. Hebu pin location.
Rehab mtu apelekwangi cha nguvu.
Si mko na location yangu yote, nini hamna? Mko na location mpaka mko na key padlock yangu naeka pin pin pin. Unadhani uki nini vurusha hivi haifungui? Uko na key padlock yangu, uko na key padlock. You feel me baby? Motherfucking uko nayo if you know me. Motherfucking na hizo pombe zenye mnasema mnakunywa, nyi mnakunywa makuma hizi. It's only that you don't have mental health issues. Mimi I have them. Mimi sitaisahau wakati nilidinywa nikajitetea nikuwa mtoto mdogo motherfucking. If I have mental issues, leave me the fuck alone. Let me deal with them. I don't know when I will be. I don't even fucking know when I will heal from that.
Trisha, Trisha nimekuona hapa.
I will heal when I want, okay?
Trisha,
Motherfucking lakini msinilete. Motherfucking you.
Trisha, hebu request, hebu panda hapa, nimekuona hapo chini. Pia venye una nini hapo juu ya pombe. So achana na pombe. Achana tu na pombe.
Naachana nao nini? Naachana nao nini nini?
Ai. Aki na venye we ni msupu. Aki ukijua venye we ni mrembo. Aki ukijua tu venye
I don't give a fuck. I don't care. God gave me this face, but I don't give a fuck, okay? I don't care.
Aki ni msupu sana, lakini pombe aki ni mbaya.
Okay.
Itachukua hii urembo yote hiyo pombe unakunywa kunywa hapo. Oh my God, this is
I'm drained. I'm drained. I'm tired. Oh God.
Queen A, pole. Rudi hapa babe. Hebu rudi hapa nikwambie. Nimeletewa ile kitu inaitwa nini? Puzzle. Queen A, na nikuuliziaje? Mama anajua mahali unaishi?
Yeah, she knows, but I told her not to ever come here or where.
Okay.
Do you know why?
Why?
I don't want my kid to mimi sijui kufunga mdomo, okay? I wanna learn how like my kid, I declined her from, I tried to get rid of her, okay? Nilijaribu ku have the abortion, you know what I mean? Ikakataa. When I was fucking 13 years old, ilikataa nikijaribu kumtoa and nikapata mimba. I was
Ni nini hiyo ulikuwa unafanya nini? Ni Bella ameenda.
So The family, they were all over me. Nilitukanwa with the sister to my mother. They actually talk shit about me. Okay. And I was lost. Karibu hiyo time karibu nijiue. And mama took me in.
Trisha, Trisha, hebu panda.
But when mama took me in, nilikuwa nishaingia uni.
Trisha record.
Okay? For me to drop out, I couldn't handle. Nika drop out. Okay? But like kuja kuongelea mtoi wangu and I had to learn how to accept her. And I accepted her as my baby girl. Alafu umkanyange, you think I can never be okay? I will never be okay. I accepted her as my baby girl and it drains me all over. I swear to God, it drains me.
What? Queen A, what I can say, mi kitu naweza kuambia tu, Mungu akusaidie tu, akusaidie. What? Trisha, hebu unmute, hebu ongelesha nani Queen A. Trisha ako hapa, anataka kukuongelesha.
Okay.
Trisha, amedropiwa na network. Network imemdrop, atarudi tu. Ah, sijui. Guys, muongelesheni tu Aki. Maybe atawasikia. Muongelesheni tu. You can go to her DM, send her some love.
The only the only thing
No, don't come into my fucking DM. I don't give a fuck.
Eh, usitugombanishe ewe.
I don't give a fuck. I won't fucking check nothing. I swear to God. I won't fucking do it. I'm so fucking tired. Please. I'm tired. Okay. I'm a tired human being. Let me be. Let me use the drugs that I want to use. Let me be whoever I wanna. If I die, I don't give a fuck if I die right now.
Hi, Kaz.
You know that? I
Hi,
Hi.
don't give a fuck.
hi. I just want to talk to Queen kidogo. Hi, hi. Unanisikia?
Eh,
Usiniongeleshe, usinipatie advice zako za matakataka.
Unanisikia? No, Queen, sikiza. We love you girl.
Kiasi Trisha, nitakushusha.
We love you. Na tutaki Queen, wacha nikuambie two ama three words unisikie baby girl. Sikia. Unaona hii kukunywa sana, it's not gonna help you baby girl, for real.
It's gonna help no otherwise.
Itakuongezea more depression. The more you do. Mm-mm, mm-mm, iwezi. Mimi there was a time I was drinking alcohol manzi. Nikakaa hivi nikajiambia, eh manzi hapana. I have to change for my babies, for my kids, for the sake of my kids.
Sina akili sijiambii.
Unaona?
Nimekwambia sina akili sijiambii.
No, you're very bright. Uko no, Queen, you have a very bright future ahead of you. Uko only 20, una turn 27.
Bright future where?
Hmm? You are turning 27. You are a very young girl. Please. Usinini, don't destroy your life. You have a very bright future ahead of you. Unaona? Mm? Do you have anyone you can talk to?
I'm already tired of
Hebu nikuulize Queen,
no, I can't, I don't have nobody.
mnaongeanga na your siblings? Like, do you talk to your siblings? Ni watu unaweza ambia like
Siblings were siblings wali sistangu ndo alinipatia hii alama, sitaisahau. Alinipatia hii alama kwa mdomo.
Alikupiga?
Alilipiga na kiti kwa mdomo, sitaisahau. That's my fucking sister. And you're talking about fucking siblings. Don't even. Don't even.
Trisha, nitakupandisha, wacha nani amalize.
Hapana. Hebu niwaulize, let me ask you guys wenye mko Nairobi, ni nani anaweza kuwa close to this girl? Like I'm hold hand like a sister. She need a shoulder to lean on. You know?
I don't want.
Mi namuelewa, naelewa kabisa she's very very stressed and she's alone. Unajua sometimes when you don't have people you can talk to, unaonanga ni kama dunia imekuacha, like you are forsaken, you have no one to turn to. This girl needs somebody to be close to her, kumsupport. Hata hiyo story ya rehab, I think mtu akimwongelesha very close, amwelezee what is it about, she gonna agree to go.
Kaz, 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 Kaz.
Unaona? Mm?
Now the problem is Queen A anaogopa watu, wanaweza kuja wakishamuona wanakuja wanamfungulia chai.
Yeah.
Yeah, hiyo ndio kitu anaogopa.
By the way, ina make sense because Kenyan wamekuwa very toxic.
Anaweza
Unajua Kenyan TikTok
yeah,
No, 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 no.
tumekuwa very toxic and hatuna mtu wa kutrust, to be honest.
Kuna mtu aliniambia Rachel, kuna mtu aliniambia
kuna mtu alienda, watu alienda huko and later ikakuja ikakuwa ni chai. So anaogopa watu pia kukaribisha kwa nyumba yake.
Honest, yeah, hiyo pia na understand because even myself siwezi nikaamini mtu hivi hivi. Kwanza Kenyan tumekuwa very bad, by the way. TikTok Kenya ni toxic mbaya sana. Ujui utatrust nani for real. Unaona?
but now but now she needs help.
Yeah, 'cause hataki TikToker, hataki TikToker yoyote, hataki.
But saa hii she needs help bana.
Na sasa si tushikane sisi wote, we find the way we gonna help her.
Yeah, ana need help but sasa hata tukitaka kwenda huko haezi kubali, haezi kubali.
Cause honestly na mtu kama nani, na mtu kama Lady J anaweza mwongelesha, anaweza trust mtu kama Lady J because Lady J is like a mom, ako.
Atuambie
Cause I think she need people like Lady J, watu wenye atatrust.
una nani Queen A unaweza taka Lady J akuje?
We have to find a way how we're gonna help this young lady for real.
Eh, anatia mali safi, anatia mali safi polisi. Mi nimekuja huko na magusi, una expect ni trust mtu anakujia?
Lady J atamlamba.
Get the fuck out of here, man.
Guys, let me say something, eh? It's not gonna be funny when we see this girl amepostiwa kwa TikTok ya sijui watu wanapost whatever hizo massage news whatever. Watu watafurahia kuona hivyo. So we have to find a way how we can help this young lady.
Nataka mmoja akona nudes zangu si post. You think I give a fuck?
Mi ningekuwa Kenya, honestly, if I was in Kenya, I would find a way to help her because I feel really sad seeing her like this, manze. Ni kama sistangu mdogo.
Unajua yes, huyu anataka msee, unaona kama okay, venye mmesuggest nani Lady J, huyu ni msee atamuongelesha atasikia. Mtu kama mimi haezi nisikia.
Hawezi, hawezi. Si ndio nasema?
Hawezi. Yeah.
I'm gonna try to SMS Nani Red J tuone cause honestly I really feel sad seeing her like this. Like she could be your sister, she could be your younger sister.
Ndo nitumie we nikuuliza mlisuggest pawaka nitumie magunsi huku mnataka kutumia LJ nitumie kama content.
Anaweza kuwa daughter wa mtu. No, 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 no.
Sitaki camera shit.
Aya, sawa.
Okay?
Trisha, request babe, request.
I'm going through whatever I'm going through, but sitaki content.
Queen A, Queen A.
Motherfucker, no! They're gonna fucking use me as a fucking
Hebu
Na mimi
shit.
nikuulize
nikikuja,
Okay?
Queen, nikuulize, what is it exactly?
na mimi nikikuja,
What?
Na Rachel
Ni nini
Queen A,
akikuja basi,
nakusumbua kabisa kabisa? Nini nakupea depression?
na mimi nikikuja,
na Rachel
Ni trauma ya
Rachel, I can Rachel can go and away.
na Priscilla wa
ya naweza kuja,
Aki Rachel, Rachel, try darling,
Imani.
naweza kuja.
please, I beg.
Anakuja apige firimbi huku kwangu, motherfucking.
Oi, eh, ah, ah.
Ah, oh God baby. Ona Queen A, na mimi nikikuja,
Mm. Rachel, enda to imagine. Just go. Don't even tell her. Just go and see her for real. She needs
mi sijui mali
Acha nipandishe
sisterhood friendship.
anakaa,
nani, wacha nipandishe Trisha kidogo.
mi sijui mali anakaa. Queen A, na mimi nikikuja uko sawa, hautasikia anything.
Rachel si mbaya. Rachel ni mpoa Queen. Mm? She can even talk to you.
Rachel, wewe atakusikia. Mtu kama mimi hawezi nisikia, hawezi.
Mm.
Hiyo nayo hawezi. Mtu kama Rachel,
Why do you think siwezi kusikiza?
wewe huwezi nisikia. Si umeniambia ati nikilala nitatombwa na shetani usiku.
Nimekwambia mimi mwenyewe nikilalanga natomwa na shetani kwa mkundu juu I have always sleeping kwa guys. Sikusema wewe, I said me.
Queen.
Okay? I said myself. I was talking about myself.
Kwenye, wacha nikwambie before nirudi, naenda job. Wacha nikwambie kitu baby girl, please don't give up. Usi give up. Uko na bright future ahead of you. You are only 27.
Mimi sha give up.
No, hapana.
The only thing I have No, no, the only expectation that I have right now is God.
Queen, wacha nikuambie.
If God doesn't come through for me, I'm done and dusted.
Ah ah, hapana.
Okay?
Ah ah, Queen, we all
I
Sawa, wacha
go through shit.
don't care.
nipandishe nani? Tat, wacha nipandishe
Nimesema what I say.
Aya, kwa heri.
Trisha.
Lakini Queen, don't give up, baby girl.
Okay, thank you, sweetheart.
Sawa. Okay, thank you darling for having me.
Bye, baby.
Niko.
I'm tired.
Bye.
Okay? I said I'm tired.
Queen, nikuje lini?
Na Trisha na Rachel akikuja.
What's your name?
Nikuje Sunday.
Mm-hmm.
Eh, mtu anapandisha ngaji. Moderator ni pa Kai.
Nikuje Sunday.
Yeah.
Sawa, nitakuja Sunday.
Na unajua utakuja. I'm tired of this fake, fake.
No, atakuja. Atakuja.
Nitakuja.
Hi Trisha.
Nitakuja Sunday.
Unajua nini nani Bansi? One thing you have to understand, kesi yake si content.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Oh.
So mtu anaweza enda kumwona hata nyuma ya tent bila hata TikTok kujua, kwa sababu her case is yes, off camera kabisa.
Kamera. Yeah.
So story yake si content, si ati ukienda kumwona ufungue live uambie watu umekuja. She needs help, that's what she does.
Exactly. Yeah.
Alafu shida yake sasa kubwa ni she put her trust kwa mabeshte zake, alafu they're the same people wenye wamekuja kumwanika na anamwongelea vibaya. That's why she doesn't want to see people.
Ako na trust issue kwa watu.
So kama hataki watu.
Exactly. Eh, hiyo ndio kitu nilikuwa najaribu kusema.
Alafu pia Queen, you have to understand you're not an island. You need people in your life. You do. Hata kama ni mmoja. Cause kama you're not close with your parents, you need someone to talk to. Kwa sababu the more you buckle things up, the more unashinda ukipile up things are going to ruin you. You need to talk to someone. Hata kama si TikTok, hata kama si hata mtu wa nduthi unaweza ongeleshana naye. Umesikia? You actually need to let it out because you're speaking from a heart point of view and it's very very dangerous considering you have a baby. Umeelewa? And in whatever you do, put in mind huyo mtoto hana hatia kabisa.
Yeah.
Umesikia? Huyo mtoto ni innocent kabisa na huyo mtoto anahitaji mamake just like any other kid.
Yes. The same way your mom, the same way your mom needs you.
So as much as you're going through it, yes. As much as you're going through it, kumbuka kuna mtoto mwenye anakutegemea. You can talk to anybody. Si lazima hata ni famous person, famous TikToker Z. Kwanza au mi naweza sema tu Z kwa sababu stori zako zitafika tu huku.
Yeah.
Kama someone can go see her behind the tent, the better, kwa sababu right now you need help, not publicity.
Yeah.
Alafu me, I don't like seeing you kila time unalia, you're very sad, nini nini. You don't do that to yourself. Unajiumiza. Unajua we unaweza kuwa mgonjwa zaidi hata venye uko healthy hivi. Unaweza kuwa mgonjwa zaidi kwa sababu you're hurting your soul right now. You don't need that in your life, honestly speaking. Smile often as much as unapitia, but smile often. Umeelewa? Yeah, don't be crying all the time. Don't be crying all the time. You don't need that, my love. You don't. If you'd like someone to talk to, tafuta mtu muongeleshe. You do not have to come publicize it huku, it's totally fine. Kwa sababu right now you need emotional support. That's what you need. And always know kuna watu wanakupenda, you're not alone.
Yeah.
Unaona venye unapitia, my love? Unaona venye unapitia? Kuna watu wanapitia worse. So you're not alone. You're not. Na kama ni story ya kuacha pombe, kuacha nini, trust you me, si rahisi. Rome was never built in a day. Inaanzaga kama we mwenyewe umeaccept hiyo situation yako na ukubali kuchange. Umeelewa? So you don't have to wake up one day alafu seme si ndio hivyo mimi nimeacha zi. Ni process kuacha pia hata pombe. Ni process.
Mm.
But at the back of your mind, at the back of that big head, just know you're not alone. Umesikia? And then wallahi billahi, trust you me, eka hii kwa akili yako, wallahi billahi, sex inasaidia sana. Wallahi ukipata mtu mwenye anakudinya vizuri, my love, wallahi utakuja ucheke hapo.
The sex is the last option that I would go for.
Wallahi ama Rose, unakwanga na Rose?
No, no, no. No, no, I said no.
No, unakwanga na Rose, babe? No, you need it.
No, I don't need it. Okay?
I will send it to you.
No, I said it.
I will send it.
I don't need it.
Bansi mfanyie delivery.
Aya, kumanyina, motherfucking get the fuck out of here, motherfucker.
Rachel, Rachel, enda umuone.
Hebu nitafute.
Walai, I wish I was there. Tungeenda by fire by force kumuona. Walai.
Walai. Mm.
Motherfucker, nyinyi na sex zenyu mujidinye mpaka kwa mkundu. I don't give a fuck about sex, okay? I have my own issues.
Mi siwezi.
My own issues is don't come for the kid that I choose to love. Musimuingililie, munikanyange mimi peke yangu.
Adasa, thank you.
Period. The only mistake that you fucking made is kuingilia mtoto that niliona akiwa kwa incubator akiturn purple. Nikilia survive. Makuma hizi, I will never heal from that. And I wish I can heal from that. Motherfucking you. Sex is not my last option. I swear to God. Nimedinywa. You feel me, baby? That I don't even miss sex. I swear, nimekaa sahii vile nimekaa sidinywangi, lakini I don't want sex to be my fucking last option. But the kid that I gave birth to, mwachane na yeye agrow vizuri, msimuingize kwa vita yangu mi na yeye. That is period for me.
Yeah, wenye mnamtajianga mtoi wake, wachaneni.
Kuna watu wanataja nani mtoi wake kwani kwa vita zake?
Mi hata nimesikia
Mzee wangu si alifanya wanitie magoons. Unadhani nitiwa mapolisi kwa nini? Si ni juu ya ni juu
Ai, that
nilimwambia kama yeye si tasa as no, she came here on live and she said that sijui kulea mtoi. Mimi I know all my money that I get on live inaenda kwa mtoi wangu because I have to take care of my kid, because I'm not eligible to take care of my kid and stay with her.
ai
Naweza tumia jina Kuma, fuck you motherfucking, I can use every, every term, but sitaki mtoi wangu asikie. She's fucking 11 years old and I'm turning 27 on fucking 24th. Lakini sitaki mtoi wangu asikie hivyo juu atalearn via the mother. So ako na mamangu, lakini lazima nitume pesa alelewe.
Yeah, true, true, true.
Lakini takataka ikatoka huko ikasema hata sijui kulea mtoi wangu, akasema nilijiona kazini yangu. Kazini yako ndio kazini yangu mboi mwenye akanipatia mimba. I swear wallahi billahi, I will never heal from that. The fact that you said that I was fucked by my cousin, I will never fucking heal from that. And I swear to God, may your cousin deny your cousin so that you can talk about your story. Motherfucking, you decided to become my story. Motherfucking you ass shit, bullshit, bracket asshole. Don't ever fucking come for me. Stupid ass shit. Boy. Hebu nipige shoto. I'm going through too much right now. I'm tired of crying. I believe so. And I'm saying nilimwambia story yote na yeye akaamua kuniharibia jina akisema nilijiona kazini yangu, si ndio? Ehe. Nilijiona kazini yangu, alinidinya akanipatia mtoto, nikasema we kama si tasa, enda uzee wako unifunze kulea. Where am I wrong? Unanitumia magoons kila mahali. I cannot be free. Kila mahali kwa mlango yangu dun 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 dun, mpaka naingia chini ya kitanda kumai. I even thank the people who told me to leave the house. Mulikuwa mnapiga mlango yangu kumani na hizi mikundu. Leave me the fuck alone. Let me be. I got that kid when I was fucking 13, and I swear to God, I wish your daughters can give birth when they're 13 so that you can fucking feel my pain. I was rejecting her.
Kai,
Nilijaribu kutoa mimba ikakataa.
Okay.
Motherfucking you.
Mm-mm. Wow. Queen, Queen,
Mm-hmm.
Unakula umekula hata umekula wewe kwanza?
Nilikula asubuhi. Yeah, I was 13 when I got pregnant on September. Tuli hiyo shule yenye ni that was my second school. Form two, second school. Nili get pregnant when I was 13 and nilizaa niko 14. Niko form 3, okay? But nilikuwa nisha register for form 4 exam. Huo ni mtoto hata sikunyonyesha. Nilikuwa namchukia vibaya sana. But I have to teach myself how to love her. And now I love her to everything with everything that I have. I love her. Muguze uniguze. I don't give a fuck. I will protect her. Hata ajui TikTok, mtoto mwenyewe hata ajui TikTok, unakuja kumguza juu nilidinywa nikuwa 13 kuma hii mi ndo nilisema mtu akuja ajiforce kwangu. Motherfucking you maumbwa. I wish I can throw my frustration on this motherfucking ass bitch. I wish, but I don't care. Okay? I don't give a fuck.
Kwani nikuulize,
Mm-hmm.
Queen alikuwa anaitwa Queen Frida. Queen Frida was your friend, si ndio? Queen Frida.
Our first friend. Uh-huh.
Naona akitype hapa. Kwani mlikosana?
Wacha type mpaka mkunde yako ilipuke. Yeye siwezi mjibu. She's a fucking nonsense to me.
Unajua nilikuwa naona pamoja walikuwa friend sana.
No, nilienda kwake akanilipisha maji, alafu akaenda kwa Paulina wakati nilikuwa na unatumiwa magoons wanishike.
Ah, wachana nayo ni hivyo.
Alikuwa typewriter. Ah, tulia nikwambie, unajiombea maujui. Si alikuwa typewriter kwa Paulina.
Ah, si ni
Tuma o magusu ashikwe akakufe huko na alisema na udo takataka mwenzangu alikuja kunilipisha maji na yeye ndo alisema sikuoga kwake.
hiyo ni nini iko hapo? Umeandika nini?
Ehe. Alikuwa ananilipisha maji more balance kama sikuwa naoga.
Nani Mr. Mr. Ndungu?
Motherfucking her. She can go and rest in shit. Huo siwezi mjibu. Simpatie attention. I'm going through too much right now.
Mr. Ndungu, imagine amekataa. Amekataa.
Wacha aongee mpaka ajilipue mkundu. I don't give a fuck about her. That is why I never responded to her shit.
Amekataa.
I don't respond to her shit.
Siwezi guys, siwezi pandisha Mr.
Okay?
Ndungu juu tume co-host na Queen A, alafu inafaa kupandisha watu wawili pekee. Na nimeona
Aya, basi unataka niangushe nikuje kwako?
watu wanataka, kuna mtu anataka kuongelesha hapa. Ruto anataka kumwongelesha. Hey,
Nani Queen shuka kwa yako alafu kuje huku. Kuja huku kwa Bansi.
Mm.
amehang. Oh.
Kuja huku kwa Bansi.
Sikusikii ya niangushe nikuje kwa Bansi, right?
Kuja unaweza drop.
Eh, kuja kuja huko.
Yeah, come.
Ah, basi nakuja kwako. Okay.
Naitwa State House. Hey,
Let me draw my
unaitwa hadi State House. Atakuja kututusi hapa. But
Lakini nani Bansi, how do we even, okay, unajua sahii hata sikumuuliza maswali, sahii ni kutafuta solution.
yeah. Sasa solution iko hivi, solution, the only solution tunaweza fanya unless atembelewe off the camera and then apelekwe hata kama ni hiyo rehab.
Kitu siseba, nitalipuka. So I would not put myself in that position that will make people attack my son, you know?
Turu. Umesikia?
Ameclock it. Hukuona akiclock it?
Kwani aongei?
Si ameclock it, amesikia.
Okay. Ni juu umeweka velo, si ndio kwa mdomo?
Ba
Ndio maana hutaki kuongea. Ndio hiyo.
Ala, ala, ah.
Ndio hiyo. Ameweka.
Na ndo mnataka kusaidia.
Akona hii.
No, Bansi hata sivyo. Unaona vile ametulia, vile tumeanza conversation imechange.
Sasa si anangoja velo ipige kichwa ndio sasa watusi.
No, hapana.
Yeah.
Ako sawa sahi.
It's not funny guys, but you cannot advise someone who doesn't want to change ye mwenyewe until yeye mwenyewe decide I want to change, you know?
Dawa ni rahisi. Yeah. Until personally waamue kunini.
Mtaongea hapa mingi bado atarudi tu kwa zile tabia.
Yeah. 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 Hakuna na vile haki unajua saa ingine hata ni poa una nini una Queen by the way amekuwa mzuri siku hizi. Amekuwa mzuri sana siku hizi.
Advice nzuri,
Ile ametulia, si eti ametulia siku
Yeah.
advice nzuri huyu kwa Queen ni mnunulie Matela.
hizi.
Shoto shoto. Unajua watu
Mkinunulia Matela atatulia kabisa na ataongea vizuri.
Bansi,
eh. Queen tulikuwa na yeye alikuwa anaongea juu ya birthday yake na mambo ilikuwa fiti.
Bansi, Bansi, Bansi.
Queen, acha pombe,
Eh,
pombe itakuua na utakufa tu na utaacha huyo msichana wako unayeshinda ukilia kila wakati.
Val, ongea, si tunakusikia ama unataka kuongelesha Bansi?
Queen, achana na pombe, pombe itakupeleka kwa shimo.
Val,
Okay, nilikuwa nasema hivi, naweza msaidia juu mamangu ame go through for 15 years na amekuwa sober for 20 years.
ongea tu tunakusikia.
Sasa kama anaweza hitaji help, naweza mconnect na mamangu, ni counselor. Alikuwa anafanya kwa NACADA, so anaweza kuja kwenye yako amuongeleshe. Juu atamuongelesha, kuna vile wanaongeleshanga mtu polepole. Kuna programu wanakuanga nayo. Sasa atamuongelesha vizuri mpaka yeye mwenyewe ajikubali. Akishajikubali sasa ndio atapelekwa rehab kama atakubali, na atakuwa sawa by the way.
We Queen, unatuangukia, amka. Amka hivyo. Pole.
Hivyo iko sawa.
Ebu unmute.
Queen,
Unmute. Oh yeah, guy.
Host hapa kumsaidia Queen kumwambia tu aachane na pombe, kwa sababu hata sisi wengine tulilewa kwanza kwa miaka
Queen,
Saizi zimelipuka, haizi wasikia.
mingi. Kama mimi mwenyewe nimekunywa pombe kwa
Saizi zimenice vibaya.
hapana,
miaka 10 na nilikuwa mlevi zaidi ya Queen.
unajua kwa nini big boy?
Ngoja kidogo, sikiza, nilikuwa just a minute, nilikuwa
Big boy.
Ui!
mbaya kuliko Queen.
Queen, unachomeka, amka.
Unaelewa? Queen amekuwa hivi.
Saizi zimeshika. Si unaona anaenda tu akizima pole pole.
Queen kila anastahili kufanya ni adecide mwenyewe aseme ya kwamba life ni yake.
Saizi zimeshika.
They don't share life with anybody. Kwa hivyo maisha ni ya kwake na yeye lazima awache. Mtu ndiye anafanya decision kwa maisha yake. Otherwise atakapofanya hata apelekwe hapa, apelekwe sijui wapi, msaidie hata tuongee aje hapa, haitawezekana kwa sababu wengine wetu kama mimi hapa nilikuwa mlevi kama hata zaidi yake yeye hakuwa anakunywa.
sai
Mimi nilikuwa kwanza natetemeka mkono nikikosa kukunywa, na nilijiamulia na nikaacha mwenyewe. Kwa hivyo Queen kile anastahili kufanya hapa ni kuamua mwenyewe na awache. Najua ya kwamba ana familia, kwa sababu hiyo binti wa kwake huyo ni familia yake. Bila hivyo hana maisha. Pombe itamuua. Kwanza pombe kali inakata maini. Watu wengine wanadhani pombe kali ni starehe. Haina starehe, inakuharibu kati viungo vya mwili, baadaye unajikuta unaanza kutapika damu, unauliza ni nini, ukidhani ni starehe, inakupea magonjwa. Wengine wetu tulipitia katika hiyo hali na sasa hivi tumefaulu na tumefaulu kimaisha. Queen, achana na pombe, you'll die girl. Mimi sitakubembeleza kukwambia kwamba sijui una nini, sijui utafanya nini. Wewe mambo ni mawili, uache pombe, uwe na maisha yanayostahili. If you go ahead like this, girl, you'll die. Utakufa Na utaacha TikTok.
Bro, bro, ule mtu unaongelesha ashazima. Kai,
Hajazima Queen anasikia kwa sababu ataamka saa zingine atapiga shoti hapo mkimuona. Mlevi anajifanyaga amezimia na ataamka tu. Queen anawasikia vizuri sana.
We labda unatuongelesha, uongeleshe Queen.
We Johi, Johi, pombe pombe, akiamka pombe, akilala pombe, hata lalangi.
Kwanza akijua Sasa hii kuna kitu amepiga, sijui ni unga amezimua.
Hadi anaweka huku kwa mapua zingine velo.
Hiyo ni cocaine.
Ni velo, hiyo ni velo ameweka imemuzimisha.
Hiyo sijui ni coke, sijui ni
Ni velo ameweka imemfanya amezima.
Na venye ako kavelo, ako kakitu akimeza ni hivyo. Ako
It depends kwanza hata anatumia ya dot ngapi.
Yeah.
Amenibo.
Nimetry kumpigia hata ashiki.
Atashika nini sasa? Ma communication imeenda.
Queen Queen amezima.
Bansi,
Atoe hiyo kitu kwa mdomo. Unajua shida kama hajatoa hiyo velo akimeza ndio mbaya.
Kwanza hiyo kitu akimeza, hiyo inaenda, unaenda tu surgery.
Bansi,
Unaenda kukatwa hivyo.
Bansi,
Eh?
unajua location yake?
Sijui anaishi wapi.
Unajua tungejua penye anaishi ingekuwa rahisi.
Nani simtrace namba yake, pengine mahali simu yake inaitia.
Huyo amesikia watu wanaenda kwake ndio huyo anaamka.
But Queen ameongeleshwa mara mingi. She knows whatever she is doing.
Queen,
Queen atalala tu, she needs to sleep it off. Shida ataamka akunywe tena.
Queen,
Juu atapewa advice, ameongeleshwa na watu wengi.
Anaishi
Unajua watu hawajui by the way. Huwezi ongelesha hata nini.
Yeah, like aachwe tu, she sleeps it off.
Yeah.
Unaona venye huyu big boy amesema yeye alimake decision mwenyewe kusober up.
Personally, yeah.
Hiyo ilitoka na yeye mwenyewe. So hata mkimwambia nini kama hataki hataki.
Yeah. Hiyo advice
Chiri, unajua nini?
Achaneni naye atakunywa hivi when she sobers up she'll be okay.
pikeni nayo supu.
Chiri, Chiri,
Anaitwa Chiri.
Wewe ongea.
Kesi ya Big Boy si the same na ya Queen. Hapo ndio amu understand. Queen si pombe peke yake. Si unaona kuna kitu ingine anatumia.
And Val, do you think this is the first rodeo? Unaona, this is not the first rodeo. Watu wenye wanamjua hii TikTok wanajua. Si last week hata si last week, juzi tu si amekuwa huko kwa kina anaitwa nani kwa Sialo.
Yeah. Yeah. Queen tumekuwa naye for a long time.
Ah. Queen,
Hizi mara ya
But sasa
it's just
kwanza.
anafaa mtu mwenye atamuongelesha mtu mature that is.
Queen.
Ah, si story na maturity.
Acheni kusema ati nani the Kenya, acheni
Fanya hivi, kuja kesho senye ako sober uone kama utamuongelesha
No,
kusema ati
atakutukana mpaka ujiite mkutano.
unaweza.
sikia.
Unaweza hata nikwambie.
Anaweza sikia.
No,
Imagine anaweza
Anaweza,
nikwambie from
anaweza.
amfai kumjudge, atachange.
personally personally lazima uhit rock bottom na ufike mahali you are tired of being sick and tired. Hiyo ndio siku ataamua. Kama hajafika hapo, hata museme advice gani, mumpeleke wapi, rehab wapi, ni mbuzi mnachezea gitaa. Take it from somebody, take it from somebody ameacha nini for a long time.
Na hiyo ni kweli. Hiyo ninawaambia kwamba
So
Kiamani, nilikuwa na suggest my mom can nini, anaweza muongelesha na for sure ataachana nayo kabisa.
kama kama Queen nakwambia hivi, hata mama yako sikiza Val, hata mama yako amuongeleshe na haja decide, hakuna kitu itaendelea.
Yes.
Mimi nakwambia hivi personally, mimi I'm talking about my life. Mimi nimekunywa pombe. It's not even about 15 years. It is more than 15 years. Na sio pombe hizi za pofu hizi mnafungua unaweka kwa glass. I'm talking about spirit. Nilikuwa naenda kwa nini kwa Free Mall kwanza kwa mpaka wa South Africa pale Beitbridge, naingia kwa mall nachukua, tunashinda tunakunywa tu, maisha ilikuwa ni kukunywa pombe.
Hata umeenda mbali sana big boy. Hata hapa hivi,
Sasa nikwambia huko, sikiza, mimi nilikuja,
kuna watu they have family members ni madranki. They talk to them and they never listen.
nisikize nikwambie life yangu.
It all starts with them.
Nilirudi Kenya nikitetemeka. Baada ya kurudi na hata baada ya kurudi Kenya hamna kitu nilifanya, niliendelea kunywa hizo pombe kali until one day nika decide sitakunywa. Well, I had time decision ya kumake, but nilimake it kwa sababu sikuwa naingiana na chai, singekunywa chai.
Kwa sababu chai ya maziwa kwanza ingekuwa hadui kwangu. Vitu zingine hizi vitu tamtamu singeweza kula, lakini ilibidi nikajikana na nikaacha. In fact mimi hata tukikutana nayo utasema kwamba na sikunywagi pombe sasa hivi niko na ninaendaka kwa club nakutana na watu wanaokunywa, ninawaongelesha na wale wanataka kununua na wanunulia, lakini decision inatoka kwangu mimi.
Umeongelesha ng'ombe isikii.
Mimi ndio nilimake alone.
Sandra yuko hapa.
Hata mama yake huyu mama, hata mama yake mzazi amuongeleshe na haja make decision, hakuna kitu.
Boy, wacha nikwambie kitu moja. Sawa.
Na that is what I'm saying, and that is the same thing I'm saying. Nasema, and that's what I'm saying. No, hapa hakuna maneno mbili, hakuna maneno ya ni yeye adecide, sitaki pombe, nimeacha. Sasa maisha yake aanze umeelewa? Aanze upya afresh. That is it, haina shortcut. Hapa ni yeye amue mwenyewe, na akishaamua basi decision inaanzia hapo. Lakini kama bado ameamua yeye kukula hii mavitu anakula hapa na kuendelea kukunywa, itaendelea tu. Sisi hapa tunapiga tu kelele. That is it.
Itasaidia? Oh. Ama ndimo. Kwani mmenyamaza? Hmm? Hebu mnifollow. Huyu ashazima. Ai, ama nimehang?
Hapana, uko sawa.
Oh. Guys, mnifollow. Sandra yuko hapa. Hayuko hapa. Ashazima huyu Velo. Hiyo Velo ni the worst. Hiyo ni mbaya.
Atamka akiumwa na shingo. Siku ni ulale tu poa.
Lala tu. Lala mama, hata unaweza zima. Hata wewe, you too. You too.
Huyo kumwacha tu, let her sleep it off.
Yeah, what?
Ataamka ako sawa. Akiwanga sober nani anajuanga na kuanga fie tu kifulani. So let her sleep it off.
But sasa, mimi kitu naweza sema Chiri, wenye wanamtusingi na mtoi ama nini, wachane tu na yeye. Huu si mtu wa kutusi.
Hiyo ndo part. Unaona hata when she's drunk, there are some questions akiulizwangwa inakuanga trigger kwake. Because this is something enye imekuwa ikiendeleanga over and over and over and over and over again. Si ati kesi yake it's new. Watu wanajua, but all the time mnakuja kumtukania mtoto, mnakuja kumuuliza maswali za ujinga, like it's always a trigger. Alafu akiretaliate pia watu wanakasirika.
Yeah, wachane tu na wachane tu na yeye, watu siane.
Wachane na yeye.
Yeah, wachane tu na yeye. Hata kama mwenye hata
But vile Trisha amesema change starts from within. If she wants to change, she will change. But watu wache pia kumpea hiyo reason ya kukua bitter over and over and over again because amepitia something. Kila mtu hapa anakapitia, kila mtu hapa maybe wako na familia, family member mmoja pia mwenye ni drunkie. They have tried talking to that person na wanajua if that person wants to change, watachange kawa wanataka.
But pia yeye achane na watoto wenyewe na hao watu wachane na watoto wake. Period. Nivo.
Ona ndo hiyo.
Ewo.
Basi hebu mwambie unmute.
Eh, nitatusiwa. Ndio huyo anatafuta mahali kwa unmute.
Ah, ah, nataka kumuongelesha. Queen,
Anatafuta mahali kwa unmute.
No, listen, they came for my own fucking kid.
Queen,
A kid that I had to teach myself how to love her. Ukikuja mtoto wangu ni ku inject, wacha na mimi. Let me be. I have been in some disgrace. Like najificha.
Ona Queen, nani?
No.
Queen, hata unaona ukicharazana na msee,
That's my kid that I gave birth to and never even mimi mwenyewe nilikuwa na wish asisurvive.
Frida yuko kwa guest, hayuko kwa guest.
Unakuja kuniambia nini? Mi sikuwa namtaka.
Ni sawa, ona Queen, Queen,
I was young and dumb.
Queen, hata wewe unaona, Queen, ukitusiana na msee usiwatajie watoto wao.
Unakuja kuniambia nini?
We tusiana na msee, wachana nao.
Walitaja mtoto wangu ndo nikawaambia wazae pia wao kama wao si tasa wazae pia, na I'm gonna repeat it again, kama wewe si tasa zaa mtoto wako unifunze kulinda mtoto wangu. I'm gonna do that again. I don't give a fuck and I'm gonna say that again. Kama wewe si tasa kuja unifunze kulea mtoto kama silei wangu vizuri.
Queen hayuko hapa, yuko kwa guest.
That is period for me. I don't give a fuck. Too many magoons.
Watu wachane,
I don't give a fuck. Nitajificha chini ya kitanda. Nitafanya nini? I'm going through too much.
Watu wachane na watoto wa wenyewe.
Nimesema kama wewe haujui kuzaa kuma hii alafu kuja kutusi mtoto wangu.
Queen hayuko hapa.
Mimi I cried for that kid. I never wanted that kid, but I learned how to give to take care of her, and I loved her that much. The way I love my kid, don't come for her. Zaa mtoto wako alafu unifunze kulea mtoi, alafu kama hujazaa usikuja kuniambia bullshit. Zaa mtoto wako kuma hii, nimesema zaa kama wewe si tasa, ukuja uniambie mtoto wako ni mtoto wako kuma e, unifunze kulea motherfucking. I say what I say, motherfucking. Ah, nikujeni na madCI. Aminet, najificha chini ya kitanda. Mupige guruneti. Is I bro a grenade on you. Bro the grenade, motherfucking. I don't give a fuck.
Piga shot.
No, leave me the fuck alone. Okay?
Mi sioni, hebu nipandishieni watu, mi naona tu hapa hapa.
Niko kwa live yangu ama niko kwa live ya nani?
Uko live ya Big Daddy.
Hizi matakataka si wa block waende wakajidinye huko kwa mikundu zao motherfucking wenye naongea motherfucking them. Kuna hii takataka unaniambia Queen Frida.
Guy,
Huyu Queen Frida alienda kwake akanicharge maji, akasema maji before me ilikuwa 400, akanicharge 1400 na nikamtumia hiyo pesa. Huyo kuma alienda kwa Pau wakanitolea mache wakanipatia location yangu. Hizi the fucking bullshit. I will never forgive. Motherfucking, let me tell you something. I will never forgive you. Wewe Queen Frida uko na mtoto unanituma kwa matanga na kupresave. I was trying to hold myself, motherfucker. I swear to God. I wish you can blow it off. Motherfucker, but I swear to God, you're the last.
but aliku ona but aliku
Ukimleta hapa juu, I'm done. And mi siwezi argue na yeye. I'm tired.
ai
Queen, si upumzike kidogo uone
Manse, mambo
poa.
kama zitashuka, alafu baadaye at least kuongeleshe.
kidogo tu, alafu nashuka.
Zinashuka kwa mkundu yako, mbwa hii. Zinashuka kwa mkundu yako.
Mansi,
Ooh, yes, Chinedu.
Mbwa.
niko tu hapa nasikia what if, kwa nimesikia anapenda mama yake sana, anapenda mama yake na anapenda mtoto wake.
Yaani unaniita mkundu?
What if aconnectiwe back to mama yake because maybe mama yake ajui what is happening to her life.
But Alice, yes, sorry.
'Cause Because for me, hakuna mzazi mwenye anaweza taka kuona mtoto wake analewa anajipoteza hivi. What if aconnectiwe back to mama yake? Because kuna watu wako tu hii TikTok wanajua mzazi wake. What if aconnectiwe mama yake amkujie amuongeleshe rather than watu wa nje.
No, unajua wakati mwingine unaweza sema kwamba mzazi wake aitwe, lakini mzazi wake si eti ya kwamba ajui maisha yake anayopitia. Ndio maana yake mzazi wake ameachilia, kwa sababu anaona akianza kumchukua ama aongee naye maisha inaweza kuwa mbaya zaidi.
No, mama kwa no, listen.
So ni vizuri ya kwamba nyinyi mwache tu akunywe vile anavyokunywa na maisha yake aendelee vile anavyoendelea mpaka siku ile atajikana mwenyewe. Kwa sasa hivi anaona ya kwamba watu wanambembeleza awache. Fanya hivi Queen, tujue ya kwamba unakunywaga, kunywa rat rat, weka rat rat kwa maji hapo, ukunywe glasi moja ili tujue ya kwamba we ni mbaya
Motherfucking you. Mamangu you won't stop it, motherfucker. No, nikunywe.
We bu lala, si ulale tu, jiekelee hapo.
ama ukunywe sumu, kunywa sumu tujue ya kwamba wewe ni mnywaji. Sasa nataka tukubembeleze, tushie tukikubembeleza hapa tukwambie uache pombe. Usiwache, endelea kukunywa, kunywa drum mbili, kunywa kabisa ama uingie ndani ya drum.
No, usimwambie hivyo, achana na yeye. Unajua hizo vitu ndio zinamtrigger. Achana na yeye tu afanye vitu anafanya.
Hapana, wacheni kumbembeleza. Mkimwambia hivyo anaona kwamba hawa watu wananihurumia. Hapana, hapa ni ya kwamba uamuzi ni wake, awache ama aendelee kukunywa.
No, no, no.
Mambo ni mawili bro.
No, wachana, no, hii kitu inamtrigger.
Achana tu na nani big boy, achana tu na yeye.
Achana na yeye tu alale. Achana na yeye alale guys.
Achana na yeye.
Achana na yeye alale.
Unajua the more you mnambembeleza hapa ndio anaona ya kwamba hata ndio manake anawatusi, anaongelesha vile anafanya nini, anataka kwa sababu anajua hawa watu wananihurumia. Hapana, hivyo sisi tulikuwa walevi, tulikuwa tunakunywa kama yeye. Ni ambo ni kumwambia kwamba ukiendelea na hiyo maisha you will die girl, na utawacha hata mtoto wako, kwa sababu hizo pombe kali unazokunywa zinadhuru maisha yako.
Mwache wewe, mwache basi, mwache, mwache, mwache Taire, mwache.
Mwache tu, mwache tu. Ui, siwache tu na utarekodiwa hapa na kuna siku itachezwa hapa ukumbushwe. Wachana nayo. Wachana tu nayo. Wachana tu nayo kabisa. Mwache tu.
Atakuwa sawa. Change starts with her. Atakuwa tu sawa. Sishangae kuelea kwa Pastor Bansi, one day kwa pastor hapa kwa anatuhubiria akisema mnakumbuka nilikuwa mlevi. Acheni tu.
Hadi amedrop. Oh my God.
Sawa, wacha nimenakulilia nikiwa kwa dawa.
Sawa. Acha alale, wacha tumwache tu alale. Kesho ataamka ashangae kwani alijiuma ulimi. Juu ile uchungu atasikia huko. Queen lala. Acha alale. Hata amedrop, amejidrop yeye mwenyewe. Eh?
Aendi kulala huyu, ataenda tena kufungua live.
Mm.
Ah, wajua mi sijaiona hii side ya TikTok.
Na ujua
Unapeana advice unachambwa.
Queen hawezi enda kulala, utampata kwa live ingine analia ama afungue live yake. The only time atalala ni ile senye ime nice kabisa amezima.
guys, si ati guys, si ati tumesema huyo big boy ameongea ati hatupendi ukweli. But sasa akisema hivyo inamtrigger sana.
No, but unajua out of chenye huyo chali amesema kuna kaukweli fulani pia juu pia hii TikTok naye tumebembeleza Queen sana.
Yeah, iko ukweli nayo iko. Iko ati trigger what? Wewe unajua social media ama umekuja leo? Umetoka Facebook, si ndio? Eh? Umetoka Facebook, umekuja TikTok saa hii, si ndio? Ha. Hii recording ikichukuliwa, unadhani itaitoka hapa nini? Mnadhani hey. Mnajifanya mkumbuki Chira, si ndio? Venye recording zilikujanga zikachezwa baadaye, si ndio? Mwache kujifanya. Mnataka ndio huyo nani akuja anini? We, hapana. Achana tu nayo.
Mimi chenye naweza waambia, I pray for healing. Anybody going through it right now, may you guys find a peace. May you find comfort, kwa sababu najua watu wanapitia mambo huko nje. Yeah, just we yani muheal tu na mkuwe na peace.
May she find peace of mind.
I also pray apate peace, the peace she really needs peace.
May she find yeah.
and comfort right now.
Yeah. May she find peace, may she heal, may she learn to forgive and forget, and may she love herself. Hivyo tu. Kama ametusikia, ametusikia. Kama hajatusikia, it's okay.
Bansi,
Ukweli.
Nimeenda usi alafu nione kama nitaingia job, sawa.
Usha hawezi enda job ukiwa msick.
Nenda hizo sides. Nenda hii ya Athi River, sawa.
Oh, sawa. Haya.
Rachel,
Haya Bansi, thank you for helping us.
Thank you also.
Tunapitia, we are going through a lot.
Yeah, Trisha.
We're going through a lot.
Pole my love, pole pole pole.
Asante.
Rachel, quick recovery.
Thank you.
Sawa guys, thank you for your time. Munifollow. Kama hujanifollow ni follow.
Bansi, nilipe deni langu please.
Niko na deni yako gani?
I don't know but I feel like nakudai. Sijui kuna venye tu I feel like nakudai.
Hey, msichana. Wewe nikome. Nikome sana. Ah, nimekumbuka.
Ama
Babe.
Ah? Walai walai walai.
Eh.
Sasa basi si ndio ufanye hivyo?
Sasa si bado. Sahii ndo nimeona nini. Unaelewa?
Oh yeah.
Sahii ndo nitakujibu. Umeelewa?
We ni mrongo wewe, wewe.
I swear. Nitakujibu saa hii. Ashafungua shauri yake sasa. Mimi tumemwongelesha mi bora yake. Guys, ukiongelesha huyo dem ukwange very careful kenye unamwambia, utakuja kurekodiwa hapa. Trisha, uzia watu wigs na
Hey babe, mimi siwezi sahi, nishapack oda zangu zote, siwezi uza. Maybe gummies.
Ushafunga.
Sahi siwezi uza tena.
Unauza gummies.
Ai, gummies za macollagen na glutathione sahi na maybe za matako, matiti na za skin na hair growth, hizo peke yake.
No, guys, nunueni ni 800, 800.
Other than that siwezi, nisha wrap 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 wrap. Vitu vishaenda shipping huko.
Unakuja lini? Soon.
Nikwambie ndo nitumie tags, unitumie goons.
Ah, nitakutumia KRA.
Hadi nataka gummies za kuwa mweupe. Charming, lipa lipa lipa, ndakuletea ndakuletea.
Nataka za uso ni 800 peke yake.
Bado chukua oda za mwisho za leo.
Eh, hakuna za kulighten pia.
Eh, niko nazo zote hizo zote.
800.
We ukilipa 800 uniambie umelipia nini? Ni 800 zote. Niko na collagen, niko na glutathione, niko na probiotic kama unanukanuka huko chini.
Wanalipa wapi? Unajua mimi live yangu, baby, live yangu iandikangi namba. Sticker iandika.
Ah, usiandike, usiandike, usiandike.
Kaka,
Umekaa kaa before hata ujue kunavigate, my friend.
Utakuwa umekaakaa.
Utakuwa umetulia, umenyenyekea, upatiwe kila kitu juu unaendeshwa, unapelekwa left right, unapelekwa center. Chini vile Beshanga alipata mama hapa before mama mleta kaanza kirere.
Lakini kama mko kama
Jamaa akuletwa US. Siku hizi naonaga Kenya ameparara huko, namwambia wewe nilikwambia utulie na usikii.
Watu wako kwa TikTok 2022 poleni.
2022 ilikuwa kali bana. 2022 ilikuwa kali.
It was fire.
2022. Yaani tu nilikuwa nataka tu job hivi. Nafungua live watu washafika. Nilikuwa na manini inaitwa aje ma registered members. Sasa hizo mazee uko kwa simu hivi. Caroline ameshakupigia simu. Bigi. Nataka box.
Alafu hiyo time unajua kulikuwa kunanga ati kusengenyana kando, ilikuwanga ni hapa tu tunaongea hapa.
Hapo mbele yetu. Tulikuwa tunaongea hapa hapa.
Kulikuwa hakuna inbox, kulikuwa hakuna ati sijui nipigie WhatsApp.
Eh, hapa watu waliharibu mpaka mnaendeana kwa waganga.
Mina Mi nakumbuka ile nini, nikifungua TikTok kitu ya kwanza naona watu wanabishana huko.
Bure kabisa.
Boksi zote za ongea ujue utasikiza nani uache nani.
Kitambo ilikuwa unapanda tu, hata siku hizi unajua kupanda kujuana, usipojulikana wewe shauri yako. Kitambo unapandisha tu mtu yote unapiga story, alafu sasa inatoka hapo story.
Lakini tena nikiangalia hii TikTok na watu wametoka mbali by the way. Akina Chicha, hata Boy Child.
Watu wametoka mbali. Hata group kama kuna group pia ilikuwa strong back in the days.
Unaona Boy Child, Big Daddy, Boy Child kale kana grow host.
Hey, Bochas alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati huko Kisii.
We, nakwambia boy child, kuna siku nilimwambia aje, unajua niliblocking hivyo kitambo hiyo, alikuwa grow host analala na bibi yake yeye na mkambana
Unakumbuka?
Wacha hata hivyo.
na mimi ni the same.
Simlete example hapa Malisafi kesho alicharaza. Huyu Malisafi alikuwa kwa salon akivaa zile ma uniform. Akiishi kwa servants quarter.
Exactly.
Malisafi ameoshwa na TikTok. Hizo hata vile akona mdomo kama mama wa salon.
Alafu hiyo time Malisafi alikuwanga na kichwa kubwa kuliko mwili.
Kichwa kwa alafu unakumbuka t-shirt yake alikuwa anakuja na uniform ya kola ni red na nini ni white.
Eh, kwani sina nimesahau. Na sasa ameshikilia na amesugua mama.
Akifanya kwa spa runda akingoja kushikashika wamama mguu. Hao ndio tusikiza wanatudharau TikTok bana hatuna pesa.
Imagine.
Alafu unajua Malisafi ameanza kusoma comments juzi.
Thank you, Nico.
Hakuwa anajua kusoma comments. Hiyo time.
Na Malisafi amekuwa tu dwanzi the entire time. Hi Menes. Menes mazee kuna simba utumii. Najisikia na simba leo ni vile sina uwezo.
Manase kuna simba imepotea, utafute hii nyumba hapa.
Manase pia nimesikia kicharazwa na simba zake za matakataka.
Na wewe Nyox, Nyox, wanawake wote wanawake wote wametoka TikTok na wanaume.
Manase.
Wewe unatoka na nini?
Hey, Nukes.
Pesa.
But sasa niseme kweli, nyi wa Kenya mli benefit kushinda sisi watu wa US. Unajua sisi watu wa US tunapewa, tunarudi tuna exchange tunapeana. Kama mimi
Naje nikwambie
Hata hatukuwa tuna withdraw.
birthday yangu, hey, birthday nimepata 1.5 million.
Bigi, Bigi,
The next thing kila mtu ako na game.
Ah, by the way unajua Bigi kitambo tulikuwa tu withdraw future, umesema ukweli.
Tulikuwa tuna mimi hata sikuwa najua vile una withdraw. Mimi nilikuwa na exchange napeana.
Ulikuwa unaziacha zinajaa hapo.
Hata mi alafu napeana.
Si level 40 vile napigaga nduru ati yo, mi level 40 mimi mostly ilikuwa ni coins za kuexchange. Rarely nilikuwa na recharge.
Kwa sababu ku withdraw si lazima ulipie ama?
Sina nini nataksiwa.
Mimi si withdraw.
Bigi, Bigi, enye sisi watu wengine hatuwezi kataa, si imetusaidia like
Si upeane basi before
Lakini TikTok we.
Lakini chicha kwani at least ni rahisi unaweza withdraw na M-Pesa, si ndio?
No, kwanza kitu ili ni bo nani, wacha nikwambie kitu ni bo Nyox. US ilirudi ikatuchangia rules. Unajua Kenya unaweza withdraw ukipata sahihi hiyo.
Eh, wakarimu.
US ikatuwekea hii rule ya every one time a week. So utapata niko na coins na niko live itaenda mpaka hiyo wiki ingine.
Ah.
Ah, sasa unapata mazee umechoka kungoja mpaka Tuesday
Every Tuesday. Every Tuesday ndio unatoa.
ndio utoe.
Oh, it takes time ati ndio withdraw.
Yeah, sisi hatuwezi fanya daily withdrawals.
Yes.
Hata saizi nipate simba 10 hapa.
Basi ni za ni za nini basi?
No, walituwekea ile weekly payment, waliweka the reference of what is happening in the US. Like people get paid.
Hata ukiweka unajipata umegift mahali.
I swear to God, unajipata hivyo ndio vile mimi sasa ilinikasirisha.
Huwezi weka.
Cause nilikuwa hata umepata niko na $300. I end up exchanging, nimeenda mahali nimesha mtu ameniongelesha vibaya, nimegift opponent by ile hasira, ile kumkasirisha.
Kwanza ukiongeleshwa vibaya ndio unakasirika.
Na TikTok walikuwa na hiyo magamers back in the days walikuwa na hiyo sentiment ya unaenda umeona kwa mtu ati gift umefly umesifiwa huko, wanaanza kukutroll, ah, huyu aliisha, huyu ana chochote. Unajua pia unaenda na recharge na hasira.
Wili, nakumbuka nakwambia hiyo time.
Eh, walikuwa na play hiyo mind game mazee, kumbe ni pesa wanatafuta. I wish.
Alafu nasikia ati ah, huyu chana huyu alisota. Ukisikia umesota, una prove point.
Ati huyu
Lazima prove a
una
Ngoja na lion tatu.
point.
prove point mazee. Nimeenda nimerecharge nimerusha lao. Wow. Eh, narudi nakaa chini nasema zile coins zangu zote nimepeana.
Lakini uzuri Bigi, unakumbuka siku yenye mtu ameweka game ya country ati anacheza na Mnaijo, wa Kenya tunaenda wote.
Mazee watu walikuwa na
Mnafunga live.
Oh yes.
for real. Hapo ndio kitu moja,
Na
Eh?
hiyo ndio kitu moja nilikuwa napendea Kenya back in the days.
by the way, by the way ile group yenu ya kina Future ile wa Kisii
Kwanza
Eh?
ilienda wapi? Ile ilikuwa unajua si
Kinyambizi.
Ah, ah, back to back.
Kinyambizi nani Bigi back to back. Unakumbuka kuna
Eh,
Oh yeah, kulikuwa no, kulikuwa na Kinyambizi na back to back.
wakati nani Santa sijui Santa.
na back to back, yeah.
Yes.
Eh, hiyo
Unajua
Sasa mwenye aliua back to back ilikuwa
time.
aliwin aliwin
ni nani? Nasikia ni huyo ni Amama ni Omote. Mmoja alipewa kwanza akakula kona.
Akienda akiendanga.
na nani akina Yakuza
Yeah, I think
akina Yakuza Santana.
Wewe naye lazima useme ukweli.
mimi nawajua. Mimi najua mimi saa hizo nilikuwa tu mimi was just floating. Mimi nilikuwa everywhere kivyangu.
Oh, ulikuwanga malaya wa TikTok.
Piga umeona comment ya Ses hapo chini.
Ati? Ati?
Umeona comment ya Ses hapo chini.
Sasa anasemaje?
Eric Eric alipoteza miwani.
Hebu soma.
Suspend ses suspend basi hiyo 3 3000 coins.
I have 3000 coins.
Sema I have 300.
Eh, $3,000.
Bigi $3000 hizo ni lion ngapi?
Yes, that is a lot of coins. Hiyo hiyo ni hiyo Hiyo is exchange.
Lion kama 10.
Hiyo ni lion kama no. $1,000 is probably three lions, three lions, hiyo ni nine. Akona probably 11 ama 12 lions.
Na tuko watu 10, so kila mtu lion moja moja. Haya, spend.
Na TikTok was sweet, man.
Nyox, Nyox, you are full of shit.
TikTok.
Get the shit out
Yeah.
Why?
here. You are full of shit. What the shit?
That's why alikuwa full of shit.
Mali service boy.
Kwani siku hizi Chicha amejua kizungu?
Asio ni kizungu moja ya TikTok ya mali safi.
Imagine.
Ujui you're full of shit.
Eh, nakwambia mali safi nimemiss.
Ujui mali safi
Malisafi alikuwa na ile uniform yake ni kama nenda nini.
Yeah, his favorite uniform.
Lakini
Watu toka mbali.
msimwambie nimesema.
Unaogopa kumcharaza siku hizi?
Alafu mimi kwani alini ni mama kende yake ni nusu au nijikute nimemuogopa?
Hujajua siku hizi ndio msemo ya TikTok. Kusema shit. Full of shit.
Mimi napoteanga saa zingine zinanipita.
Sasa alichukua kama nini? Alichukua kama brand yake tena.
Si siku hizi si presidente.
No. See, like, see, hiyo ni how does it call it? Logo yake. Full of shit.
Ah,
What the fucking shit? Unajua vile anasema, unajua yeye anasema na ile accent yake ya matakataka.
No shit. What the shit?
Full of What is
What the shit?
oh, ni shit, si shit.
You're full of shit.
Yeah. What is it?
Lakini uzuri ya Wajaluo anaweza sirabu hiyo.
Kitu Nakumbuka
Hawezi sirabu Mercedes.
Hawananga
ngoja. Nakumbuka one time Elizabeth alikuwa na game sasa amejisifu mazi alioshwa.
Unakumbuka game yake? Alitokanga sijui na 400K.
Mazi ule opponent alinyoroshaga Malisafi nilikuwa nimecheka nimeisha. What?
Alafu alikuwa ametangaza hii game yake tukajua huyu anatoka na milioni 10.
By the way, ile game alichezaga na nani? Nakaa naikumbuka.
Si dem, ilikuwa ni
Alicheza na nani hiyo
Lakini hiyo siku naye alikuwa na
chali.
game?
viewers. Hiyo siku alikuwa na viewers.
Mazi alinyorosha Malisafi. Sasa Malisafi ako na over 10K na ule chali sijui ako na sijui na watu 300. Eh.
Alafu kesho yake akuja na list ati magifters zenye amesaliti.
Oh.
Hiyo time aliwatusi.
Malisafi
Shida
Yeah.
Malisafi sasa tu si watu TikTok.
bigi shida ni Wakenya wanakujanga kukuona vile unaanguka, sisi tunakuja kukusupport. Sasa aliona watu aliona watu 10,000 akajua ni salon nyingine inafunguliwa sasa.
Hapana mali. No. Sikiza Chicha, unajua watu walishajua Malisafi juu. Malisafi alikuwa na tabia moja by the way, which he still has. Malisafi like usipomgift ana catch emotions. So you know people hapo watu walishaanza ku withdraw.
Exactly.
So Maza amejisifu vile oh sijui itakuwaje. Eh, Maza ule mtu one MVP sijui alikuwa na half a million, sijui ni 600K. Maza nilikuwa na kitu nilikuwa nimeisha, nilikuwa nimecheka yangu.
Ya game usika anasema nimekuwa cooked.
Yaani oh, hiyo ndio alitoka historia ya mkuku. Nali before the game ende aliambia opponent anaenda kumkuka, anaambia opponent.
Nimekuwa cooked.
Alafu Malisafi kwa hiyo game alianza kuchange sura ati I'm cooked.
Nilisha akiniona kitu nilikuwa nimecheka, nilicheka nikaisha yangu yote.
Mwisho akasema what is yet?
Aliblock mpaka gifters wake.
Malisafi alicharaza wiki, hiyo wiki alicharaza watu my friend.
Alitoa list mpaka mabeshte wake. List ilikuwa inasomwa pale kwa podium.
Eh, hiyo kitu ni bamba ni aje.
Guy, imagine alikuja na list.
Yaani amekuja ameshika kichwa hivi mazee.
Alafu kabla game ianze atasema I'm going to cook you.
Yeah, aliambia mazee alithreaten mpaka huo msee. Juu msee alikuwa sijui na watu 300. Hmm? Ati I'm going to cook you.
Unajua mimi kuna nafikiri Malisafi anatoka na 10 million.
Mzazi kwake ni kama hata alikuwa amebuki nyumba yenye alikuwa ameona vacant mahali anaweza renovate aweke salon.
Ilikarangwa
Ashapiga hesabu, ashapiga hesabu yeye.
One house.
Ashapiga hesabu yeye salon na pesa za watu.
ka backfire.
Wacha kimrambe. Na aliona dust. Eh, alinibamba hiyo time.
We, Malisafi aliona vumbi.
Eh, that was the funniest moment. Mimi kwa nilibamba ni vile ana threaten an opponent. I'm going to cook you to die. Hmm? You ready? Alitoka sijui na soo mbili, alipata 200K, si ndio?
Ilikuwa 400. Na opponent alikuwa sijui na 2 million.
MVP opponent wake mwenyewe alikuwa sijui MVP peke yake alikuwa amedrop almost sijui 6 700K.
Alafu anangoja ati anangoja nini hiyo?
Alafu comment section na emoji za kucheka.
Nilikuwa nimeisha mazi. Sasa na jamii na fly na level yangu kubwa na nilijosim gift sasa nitukana.
Sinaona watu kama nyinyi ndio.
Kumgift purposely. Alikuwa amenicharaza hiyo hiyo time alileta kachukua kanichokonoa hiyo wiki before. Nikasema oh, so ni cha hivyo, ngoja utaona. Unajua mimi Malisafi alikuwa ananitukana, aleta chukua ananichokonoa na bado namgift tu, si catch feelings. Sasa kadhani itakuwa business as usual. Mimi naye ni nani? Nilisikia tu what the fucking shit. Jeremy, thank you.
Kubwa yenye Big Daddy nani ameienda. Thank you so much, Jerry. Yenye nani ameienda. Gift kubwa ameipeana mali safi ni train. Train.
Na si si alikuwa anashinda hapa akijitetea.
Hiyo ndio ule mtu anaitumiana
Na ni vita,
Kwanza anakuja anajitetea.
Thank you, Jerry Mary.
na ni vita.
Kia kwanza anakuja anajitetea nani?
Thank you.
Teacher anasema ati mimi unajua mimi ni mkulima mdogo, the only thing anaweza afford ni train. Ali teacher alikuwa anatuma motorbike. Train ni 800 bana. 800 ni how much Kenya kurecharge? Hiyo ni kama 1K.
Thank you.
Eh, hii ni kitu kama I think 1K ama
Thank you, Jerry.
Eh, mali safi nayo.
9 9 I think 900. Ah, hiyo time. Ah, alafu hapo hata ni unakumbuka Bigi, unakumbuka wakati ikifika winter tunaletwa ile lion ya white?
Thank you.
Ndio nakwambia hiyo Winter Lion.
Winter Lion.
Kulikuwa na Winter Lion alafu kulikuwa na the biggest gift was ile TikTok Holiday Universe.
Winter Winter Lion.
You know, unajua hiyo Oliver Universe haijairudishwa.
By the way, hizo mbili zilienda na zikaenda.
Eh, sijui
Ile walienda na ikaenda kabisa.
Ola mungurumo.
Winter Lion na hiyo
Hey, Holiday Universe was cute. Hii sahii ya sahii ni Geri.
Was cute. Ilikuwa inakuja na sauti. Wacha ya sauti inakuja ina fly to in bila sauti.
Sahii haibambi.
Ah, maze, those days were the best days. What?
Wakati tulikuwa tunatukana lakini nakumbuka wakati Bigi, unakumbuka wakati tulikuwa kwa live yako tulikuwa tunatukana gift ya mtu au unaletea gift simba haina meno, unaletea
Hey, hiyo time gift zilikuwa tamu.
Simba ina meno.
simba na sasa ni simba na tulikuwa tuna levels mabeshe tu yani ai tulikuwa
Simba kibogoyo. But really had a good time.
Hii levels ndio ilikuja kuharibu.
tena miguu Ah, hizi levels zilikuharibu.
Mimi hata mkiongeaga sijui nini saizi. Me I said I enjoyed my time there.
Ah, me too. Sasa ikaanza kudharauliwa ati wewe uko
Ah, hiyo levels hata iko ina
sana.
Eh, bwana. Roho safi.
Eh, hata sasa hizo maenzi ndio nani akaanza kunichafua. Ana mauso. Kidogo hivi. Wakina Nyox washamfuata inbox na wamempatia ombea zote.
Ah, lakini ngoja nikwambie,
Oi. Lakini mbona mlinichomeaga maze?
nini wewe ulikuwa
Unajua mimi hata sikukula hizo masimba vizuri. Ni Winter Lion nilipewa moja, anakuja anamaliza live
Mtu alikula
gani?
hiyo.
coin za Hana, wacha nikwambie Big ni Abati.
Ambati alimkula.
Unajua sahi ako sijui level 50.
Ambati ako level 50.
Yes.
Mimi hata sikumonagi kwa FYP tangu nani akuja aliwanyang'anya waves wote.
We?
Tangu Pela kam Pela
Hapana, kwa sababu si hii nini hii akaunti yako si ile ya kitambo.
akaunti yangu ni ya kitambo, mimi sijaibaniwa akaunti. Hii imerudi kama mara 50, akaunti yangu imesurvive.
Ah, mimi yangu ilibaniwa. Sasa mimi namuonanga na ile bani yenye inaweza comment peke yake, ile ya kitambo ile yangu.
Eh, Ambati alikula ana.
Namuonanga kuma alikula hana mpaka tulikuwa
Ambati mpaka akamtungia wimbo.
hiyo nyimbo tulikuwa naimba, tulikuwa tunaimba kama kwaya.
Eh, ilikuwa kama kwa akiona tu ameingia kwa nini hivi, amemtungia wimbo.
Uye, alafu alikuwa anaambiwa ati kuja uimbie mabeshte, kila mtu anapatiwa lion lion lion. Alafu wewe pia lakini Bigi pia ulichoma. Ulikuwa unatunyang'anya hana unapeleka pale unamkula lion.
No, wacha nikwambie shida ana alikuwa anapenda ku show off. Ana atakuja ana anataka ku drop ya coins but ukimchanua like ukimwambia hata kuje mali uko na kitu yenye unataka kufanya akuji. Atakuja tu na hizo macoins.
Si alikuwa lakini si ulikuwa unamdate.
After, si before mumpige msumari wewe na Answa. Kwanza nyinyi ndio mlinichomeaga by the way.
Hapana, ulikuwa ushakula kinini kikitu.
No, hapa nilikuwa nimekula kama Winter Lions mbili bana.
Au kama hizi mbili, more than mbili wewe Bigi, uongo.
Hapo ndio nilikuwa napanga official match. By the way, that would have been my first official.
Alafu Jokes wakikosana na Bigi kidogo tunapanda huko tuna simu tunakanyaga Big Daddy.
Exactly. Hey, ha. Chicha, hii time ilikuwa tamu. Tunanyang'anya Chicha, unakumbuka nani?
Tunakanyaga Big Daddy, tunajifanya na maadvice.
Chicha unakumbuka yule alikuanga pia ni wanahamausa. Yule alikuanga na ndevu iko white huku side. Ndio nani? Beshte yako Bigi.
Nani?
Ya- Nani? Ndio nani yule? Yule kwa Kenya alikuanga na Prado, alikuanga na pia Hanamausa, alikuanga Hanamausa.
Huyu rafiki wa Chris.
Oh, ule
Nani? Ndio nani jamaa?
no no
Matrix, Matrix.
Mavit, sijui Mavit ama Mati.
Oh, Matrix ndiye alianza by the Matrix ndiye alianza kumkula before mimi
Matrix pia alimkula.
Bas.
nilimpokonya kwa Matrix.
Na kilienda wapi? Na Matrix kilienda wapi?
No, Matrix alibaniwa account.
Ako napata nanga naye mara moja moja hapa Nairobi.
Account zake zilibaniwa, ya kwanza ilibaniwa nikaona amecreate. Hata nakujaga hapa nilimtafutia follow ya pili, sijui ni kama pia ilikuwa na issue. Unajua account ikiisha mazee
But yeye
Ama kuna mtu pia alikula,
mara ya kwanza una ndio sasa
anakuanga ako sawa.
ama kuna mtu
walikula na
Mpaka sasa
alikula lion.
Matrix na hawa na kina nani na kina Nyox. Napata pale kwa sijui kwa live ya nani.
Ai, wewe sijai kula nini za na nilikuwa narudisha.
Mmechafuana ni aje? Mimi sasa nakuja naangalia nasema nini inaendelea huku?
Huko uwezani.
Naingia kama nimetoka.
Unakuja unapata
Wacha nikwambie hivi, vile amefungua hivi ni kama tumeseti alarm. Kina Mas Favor ndio. Eh?
Mercy Favored na Miley ndio alikuanga host wetu
Ndio kwa guest.
Usi ilikuwa ni Masi, Answa
Hi Madam Big, tunaanza hi Madam Big Fish.
na Miley
na Maili.
Madam Big Fish.
By the way, Maili pia alikula Answa, alikula nani Hana.
Hi.
Hata walikuwa wanagiftiwa.
sana.
Mimi sikugiftiwa hivyo that much.
Alikuwa na mabeshte. Lakini pia wewe Bigi wacha kukana ulikula pesa yenyewe.
No, mimi I swear to God, huyu dem alinipea less than half a meal, sikudanganyi.
Ulikula pesa ya Hana.
Mimi ile time nilikuwa nimepanga nifungue official match, ndio sasa ikapata sijui Hanso alishamwambia, oh, unajua mimi mpaka ilikuwa nilipe nini? Nende nimuone Chicago.
Eh?
Nakumbuka ai yes.
Ulikuwa ushalipa flight?
Flight sasa story kakuja kalipuka ati kumbe hii pesa yote alikuwa anachafua nayo watu, kumbe ilikuwa ni pesa ya child support.
Hapana, alikuwa amelipiwa child support.
Ah.
Hey, wacha Nyox wamfungulie child wamcharaze. Nilichoka, niliisha nguvu.
Hapana,
Niliisha nguvu.
Nilimcharaza, nilimcharaza juu aliniona na mtu akaniambia aje, ah, si hata tumeachana.
Mlinipiga.
Akaanza kunitukana nikajua huyu ni jui na sikuwa Dubai hiyo time. Nililand hivi. Kwanza nilikuwa airport, nilimwanzia airport. Nilicharazana one week.
Mliokoranaga mazee mpaka nikasema we hapa sasa siko singili. Wacha hata nijiondoe.
Lakini sasa lakini Hana alikuwa anataka kila mtu. Si alikuwa anataka kuninyang'anya KP hiyo time.
Ya alikuwa anafuatana but no KP ndiye alikuwa na simp juu nilikuwa naonyeshwa message za KP.
Ah.
Ah,
KP ndiye alikuwa anaenda huko kusimp.
Ah.
Unakumbuka mpaka kuna time akakuja kuandika KP vile KP alimwambia mrechargie sijui pesa imefanya nini
Bada tuna cash up.
na cash app. No, Answa ndiye alianza, KP alikuja kwa Answa. I think KP maybe alikuwa na dona ilikuwa kulikuwa na some things going on with him. So akaambia Answa mrechargie.
Hapo ndio game ililipuka.
Answa akaenda kufanya nini? Answa alikuwa best ya Ana. Unakumbuka? They were very tight.
Yeah, very.
Answa akaanza akafanya nini? Akaambia Ana. Na Ana alikuwa mtu mmoja I swear to God siku mpaka mazee akakuja kusema huku vile alikuwa ananipea mautamu. Mnakumbuka hiyo time?
Yeah.
I kept suffered in this job.
Akinanga siri hicho kisichana.
Kila siku. Akakuja walikuwa wanacheza hapa na mama Eric. Akaniambia mama Eric, hiyo time anakuwa kazi nampatia kama utamu. Lakini alikuwa kaduanzi mazee, alikuwa kaduanzi kingine.
Akaanza
Duanzi.
Wenye alikuwa anaongea ile Kiswahili yake ya
oh,
Kiswahili yake ya Kikongo.
Tanzania
ile ya Kongo.
ya Kikongo eh.
Mazee kilinichafuaga ni aje. What?
Ah, lakini bigi kidogo upande ndege.
I saw ilikuwa tu kidogo hivi. Kama si nyinyi kuchoma.
Hii noma ingelipuka.
Sasa
By the I'm glad sikupa. Imagine noma ingelipuka kama niko huko. Si ningerushwa nje.
Lakini hata hiyo group ya Kinyambi zilikuja kaanza kuwa na umbea. Wewe unajuanga huyo Hamso alikuwa ananispoilingi bwana. Sio walimuinfect aje yeye akakaa kama paka kwangu. Hey, kama daktari.
Hey, Hamso alikuwa anaangusha live. Mimi unajua mimi hii universe nilijua kwa Hamso.
Watu wote Hamso alikuwa anashika mkono hivi, uwaoni tena. Eh, Kinyambis, Kinyambis.
Kama kungekuwa na levels hiyo time, I think Hamso angekuwa level 70.
Oh, ni vile alichoka.
Na vile kuna levels hiyo time.
Ya hiyo time level hazikuwa. Tena by the answer pia akakuja akafanya game moja safi, Mr. H alimuosha. Mr. H alimuosha.
Nakwambia Mr. H alimuosha alimuosha almost na sijui 1M or something.
Mr. H na baba na nani na baba Jackie.
Baba Jackie na Yakuza.
Na Baba Jackie na Yakuza.
Hey, kwanza Yakuza ndo alikuwa na kimbelembele ya kutuma laana ya kwanza na hata
But
Lakini ulijaribu bana. Ulikuwa unatupanga ati msitume kwanza.
ya hiyo machance alishindwaga. Opponent alikuwa strong.
No, Hanso alishinda Nyako.
Eh.
Hiyo ndio what was the biggest.
No, wachana na Nyambua hii. Mbona unataka kuharibu mood?
Kwenda kuguswa pia wewe.
I Queen Ah baby.
Leo atashout. Mimi akishout sina nguvu.
Eh, hapo saa hizo mazee. Lakini we've come a long way. Hii hapa mazee, wacha tuseme tu kweli. Hii hapa imesaidia watu wengi for real.
Sana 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 sana.
Oh yeah, for real.
We big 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 eh?
Mimi ndo nasema kitu moja mimi regret. Kitu moja mimi regret Chicha. Chicha, kitu moja mimi regret.
Mm.
Hata mimi ningekuwa mwizi kama watu wengine hapa. Sasa ningekuwa niko na ka pesa nimekaa mahali hata 20.
Sasa hata hii app wakati hata nilipost picha ya kwanza sikuwa nimejua nimepost. Anapewa so kwa siku. Sasa yani hii app mimi mazima imetoa kwa watu wengi, not only me. Ile kubwa ni kubwa.
Ile we
Eh, ilikuwa na sound. Sijui kwa nini walichange.
iliyo ilikuwa na sauti poa.
Wachana na hii chubulu.
Achana hiyo dumulu hiyo chulu. Ati niko kazi, niende nikasupport Chicha, alafu Chicha kesho akanitukana. Niliumwa. Nilituma sijui well sita. Alafu akakuja kaniambia ati mimi ni mchoyo, nikasema shit.
Oji mambo. Ati
Ah, mimi hapo imenisaidia. Hata ile gari mahali safi alikuwa ananichambanga tena nilibadilisha. Nikaleta ingine. So watu wamenisupport.
Gift tofauti.
Yeah, watu wamenisupport. Alafu but kando na hiyo uonangi hata ndio sababu nimejikaza unaonanga hata kwa content sana.
Yeah. Siku hizi naona mazee
Lakini lakini
Yeah.
umeconcentrate kwa content na nini?
Chicha ume improve my friend.
Account yako imegrow na imefika 1 million plus.
Haiko 1.1 sahi.
Sasa unaona ungekuwa na hiyo content yenye unafanya sasa ungekuwa US, mazee ungekuwa unakula vizuri hata kushinda hizi maomba omba za TikTok.
Chicha apendi wa mama, anapenda tu nini Sabina Joy.
Ah, Chicha hujituma by the way. Chicha si mtu wa manini, wa kungoja apewe kama
By the big unajua sasa Facebook pia kuna time ilianza kunilipa. Unajua kuna time nilikuwa natoka na 250K on Facebook.
Ah, kwani Facebook inalipanga?
Na mbona hujaijaribu nini?
Nikapoteanga TikTok, nikapotea TikTok kidogo tena nikaenda kuleta mdomo, nikaenda kuongea kwa watu sijui walienda wakaniripotia.
Mbona hujajaribu
We
Oh, waliripoti account yako Facebook.
Sasa wakasema rudi ombaomba. Sasa niko tu hapa kwa ombaomba.
Na nini? Na hukuingia Facebook,
Alienda kuambia watu wao wa kijiji vile anapata pesa.
haukuingia YouTube Chicha.
Nilienda kuambia I was trying to encourage them na wao wa join.
Hiyo pesa share ni mingi.
Akasahau ni Mkisii
Ah,
Kumbe
akarogwa.
Wakoroga usiku.
Teacher na YouTube hakuingia hakufunga account YouTube because nimeona watu wengi wana share the same content kwa both platforms, YouTube, TikTok.
Niko karibu kukuwa monetized on Facebook, on YouTube.
Oh, YouTube lazima kuwe sina sio YouTube, so long as you have like 100K subscribers wanaanza kukupatia
Oh.
No, no.
kitu.
Sasa siwezi onyeshana hata nifungua account ingine lakini sionyeshani. Ah, mwenye atanipata huko aje
Oh.
Lakini si YouTube as long as kuna zile adverts ni $1 per advert kama hujaweka nini huja block ads.
anipate huko.
Oh, lazima kuwe na 1K subs. Sasa mimi kitu moja nawaambia, I swear to God. Ningekuwa saizi ningekuwa nafanya content.
Yeah, si lazima 100K.
Unaona vile saizi content ya Chicha imeshika nani? Mpaka Chicha anapata 100K likes. Mimi nikapata tu hiyo energy ya kutengeneza content hapa US. Hata siwezi tafuta kazi. Kazi nitatafuta itakuwa tu ya kushikilia.
By the way, big wewe ungekuwa mbali kama ungekuwa na YouTube.
Ah, ni vile sina hiyo nguvu ya content. Wacha hata YouTube, hata TikTok yenyewe saizi niko tu niko na nguvu ya kufanya content. Zile content zitaenda viral. Unaona hii video yangu imeenda viral juzi. Hiyo video moja nililipa karibu almost $300. Hiyo tu video moja nikitoka
Sijazurura
Thank you so
kotini
bado.
much. Storage, thank you.
nikisema sijui sitaki kinembe tena.
Ile ulikuwa umevuta bangi.
Lakini yake
Sikuwa nimevuta bangi, nimetoka tu kotini, I was frustrated, I was just like wacha nitengeneze video hapa ya ujinga. Hebu niangalie watu wamepita ngapi.
Hebu nione ni gani hiyo?
Alafu wacha nikwambie sasa kama kuna content
Hii nimepin. Niko na almost 450,000 views. Na imagine walinipatia $300.
Ulisema nini?
Hii imevaa suti ya black.
Oh, nimeiona. Nimeiona.
Hii ndio video yangu pekee yake imeenda viral of late.
Imekupatia dollars ngapi?
300.
Hiyo hapo ni app gani?
Si ni Facebook, TikTok.
Si TikTok.
TikTok inalipa?
Eh.
Si ndio?
Sasa hizo video zako vile zinaendaka viral nikakuwa ili ni kicheko ni nini. Una kama mtu kama Momote, mnafiki wenyewe. Uli kutuambia sijui aliachana na nini.
Hey, chicha nini content inakulipia bills America.
I swear to God is mimi nikamwambia ndio naambia Owen huyu msee na mesa hizi.
Yeah.
Mimi nikakuwa na content nini?
Si Kenya inakulipia bills America. Juu
Mimi Uber ingekuwa part time job.
ukiunganisha Facebook by the way inalipa poa, YouTube na TikTok.
Alisema Facebook yake sijui alipeana nini ilifanyika nini.
Sasa ndio nimetengeneza kingine bado
Kwani Chicha kwani Chicha umebakisha nini viewers ati viewers followers ngapi YouTube? Si I thought YouTube inalipa according to nini? According to your the views, I think.
Na subscribers.
Ah, ina nini?
Au subscribers
Kuna watch hours lazima upitishe.
kuna watch hours. Ile kitu ilinifanya Kenyan, nilikuwa kuna time niliamwanga, unajua watu wengi wanapuuzanga YouTube juu YouTube inakuanga ni hard ku start, lakini
Lazima upitie. Yeah.
Eh, sana.
ikipiki ni hivyo. So
Unajua YouTube ni mzuri kwa sababu every month watu unajua watu wanaenda kuona video. So kuna mtu ataenda aone video yako. So hata kama upost content mpya bado inakulipa.
Yeah.
hata YouTube video nimeipata views mingi ni 2.6M.
Lakini 2.6 ni mingi.
2.6 million. Hiyo ni mingi ungekula na fork bro.
Hiyo hiyo ni pesa mzuri.
Mimi sasa nakwambia yangu hapa nimepata 400K na nimelipwa so tatu. Imagine hiyo yako umepata 2 point something M.
Hata
Hiyo ni mingi.
Uliza huyo wewe anakulaga vizuri by the way, anajua hizi vitu kwa sababu anapost kila mahali.
mnanishangaza.
Wewe anapost Facebook, YouTube na TikTok. Even though vile mimi sijaipata hiyo janja ya kupost kila mahali because Facebook yangu sina watu wengi. Niko na probably 700,000 na sijafanya, sikuwa nimeclick hizo nini za YouTube yangu sijai monitor like sija nini sijakuwa nikipost back to back. Unajua YouTube inataka a lot of nilisikia msee alikuwa na educate watu inataka a lot of
Yeah. YouTube inachukua time, inachukua time.
Na consistency pia.
Hiyo consistency.
Ah, sasa wacha nikwambie Kenyan what happened. Mimi yangu nilikuja kuchanuka late last year.
Eh,
Kwenda kupost nikaona nimesongeza zile wakati na karibia ile ya kukua monetized tena ikarudi nyuma.
eh.
Kumbe mwaka ikiisha wanaanza fresh.
Ah.
Yeah, but sasa niko karibu kujaza.
But YouTube iko fiti kwanza ukiendaga lives.
Actually the next
Unajua kila kwa lives unalipwa monetization.
Sasa nikwambie ukweli, kitu nafaa kufanya nani? Kitu nafaa kufanya Chicha, transfer your views. Wewe ni watu wewe saizi uko na views ukifungua live. Tuma wale watu uko nao TikTok kwa YouTube. Hivyo ndio vile utagain the audience. Unaona vile Anana anafanyaga? Anabenda anatumaga unatuma watu wenye wako view hapo kwa eye of the viewers, leta YouTube yako, wapatie majina, waambie ni endeni huko msubscribe.
By the way,
Na YouTube uzuri subscription ni free. Share the same audience Kwa your channels. Hapo ndio vile utapata watu. Ukingoja watu wa YouTube waende YouTube haitakuwa rahisi. Watume kila mahali.
Haitakuwa rahisi. Ianza kuitangaza hapa kama si tuko mia saba.
Watangaze hapo, waonyeshe, ushare the same audience ndio wakuwe na kunini wanaku. That is what I see most people doing here.
Yeah.
Kwanza na watu wanakuwaga na ujanja siku hizi watu wengi wamefungua, watu wako na TikTok, wako na views TikTok, watakwambia "I only reply DMs on Instagram." Hawakutumi huko because hawezi reply hapa kwa TikTok.
Ama YouTube.
Wanakutuma huko ndio uende ufanye nini? Upeleke jam huko kwa Instagram.
Alafu umeona pia Bigi wanafanyaga hivi ati wanatuma ka video kanusu hapa ati if you want to watch a full video, go to my YouTube channel.
Nimekupea ujanja secret leo sasa. Go to my YouTube channel. Ama ukitaka ni reply kwa DM yako first
Ndio hii YouTube yangu niko na subscribers nimefikisha 24.5
On where?
Wapi?
K YouTube.
On YouTube ama
YouTube unajiita nani?
Ah, hiyo inalipa, inafaa kuwa inalipa.
Hebu mweke big screen John.
Maybe waja nini hajaweka hizo nini za pesa.
Kicha kicha chicha.
Unajua
Chicha, you need to
Ah, lakini uko sawa umefikisha 24K ama nimeona vibaya?
like
Chicha, 24K ni most.
Ni mingi.
Unajua YouTube nini yake lazima kila video uimonetize. So
Na kitu usifanye Chicha ni usipost video ya TikTok kwa YouTube kama haina nini.
Yes.
Usipost video ya YouTube
yeah.
Oh, wewe ndio umesema ati
TikTok kama ina watermark.
What,
akipost YouTube lazima monetize.
Watermark siwekangi.
eh,
Before before post lazima umonetize.
Na isikuwe na watermark ya TikTok.
eh, lazima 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 uweke nini, lazima uwashe monetization ndio ikulipe.
Unaona vile TikTok unapostigi video inabaki na ile watermark ya TikTok. Unawasha monetization na unatoa ile nini?
Every time you post ama
Hiyo watermark una make sure you don't transfer the same video
Eh? No,
every time before you post you have to
with watermark.
yes.
activate your monetization. Oh, hiyo ni kazi.
Yeah, otherwise haitakuwa monetize. Ah, lakini si ni kufinya tu kitu una monetize.
Na ukisahau Chicha unasikiza hizo ni advice unapewa.
Ukisahau saa haitakulipa.
Yes.
Na important one kwa Oscar, nani Owen mwambie hiyo ya kunini.
Itakata.
If you're transferring a video from TikTok, make sure haina ile watermark ile ya TikTok. Unaona mna video za TikTok zinakuwa na watermark pale.
No. Watu wa YouTube ni wapiki sana.
Oh yeah.
Ni wapiki.
Huwezi post video yenye iko na watermark kwa nini nyingine. Hiyo kwanza itaua views zako.
E post kama ikiwa a raw video.
Haitaenda viral in any in what case scenario.
Lakini Chicha uko na mingi 24K followers ati conversation subscribers ni mingi.
Ile 24K is a lot. Mimi nimeshinda kufika sijui ni ngapi. Mimi wangu sijui alifika ngapi na nili give up cause yo keeping up with
Mimi niko na 1000, mimi niko na 1000 peke yake nikakuwa
Mimi angalia wangu hata amefika 1000.
Mi niko na 96,000 na nimechoka na
Ai, 90 96K ni mingi, umebakisha only 4 ufike 100K.
Hizo ni more.
Unaona nani? Unaona Kenya nikikuwa monetized hata kufika 200 mimi kwangu ni mbio sana,
Me only have 200 subscriber guys. Na sipostigi hata.
yeah.
mbio sana.
Na basi ndio nacheza TikTok.
Sasa hii account, wacha nikuonyeshe vile inaniambianga hii.
Anza kuifanyia marketing hapa TikTok.
Unaona hii ni hii ni main account yangu ya Facebook
Go to my YouTube channel.
Hii ni Facebook.
1.1M.
Eh.
Eh, sasa
Hebu mweke big screen. Queen, hebu mweke big screen.
Hakuna vile unaweza join nini siweke link yako ya YouTube kwa hiyo Facebook. Iko na watu wengi 1M.
Sasa nikikilika hapa, oh, sorry, nikikilika hapa, unaona hapa, nikienda hapa monetization,
Aha. Oh, inasema
unaona vile wananiandikia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.